Mipango ya maandalizi ya mdahalo wa kitaifa wa wagombea urais imeendelea huku mashirika kadhaa ya habari yakitia saini mkataba wa maelewano. Mkataba huo uliotiwa saini mapema leo umejumuisha Baraza la Wanahabari nchini, lile la wahariri, wamiliki wa vyombo vya habari, shirika la ICPAK na Usawa Agenda. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Stephen Gitagama na rais wa chama cha wahariri nchini Churchill Otieno wakisema kuwa maandalizi yanaendelea vyema kwa mdahalo huo wa mwezi ujao ambao utawapa nafasi Wakenya waweze kuwauliza maswali viongozi wao. Wanaoandaa mdahalo huo wanasema utakuwa na haki na wazi.
We are confident that the debate will be much better than what we've had in the last two debates. And we will be communicating to you the dates, the specific dates, but the dates will be in the month of July. We'll be communicating to you when the debates will be held for both the president and the deputy president. But the most critical thing is that this debate gives an opportunity to the candidates to talk to millions of Kenyans, wherever they are in the world, and to share their dream, to share their vision and what they would like to deliver to the Kenyans once they are elected.
Keen to ensure that every candidate gets the coverage that they deserve, gets equitable coverage, to make sure that their manifestos, the issues that they stand on, can get to the Kenyans and can get to the voters. I'm sure the details will be coming much later from the Secretariat, but the interest of our newsrooms is to make sure that we have a professional platform managed by professionals.